Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Qala Allahu ta'ala, ya ayuha nnasu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zanguni wapendwa katika Uislamu, jambo la kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwa utukufu wake na mapenzi yake ametujalia sisi miongoni mwa wengi kuwepo hapa katika sehemu hii muhimu ya kuja kutafuta taaluma. Kwa hivyo sisi wachache tunatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uchache wa shukurani ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini ukamilifu wa shukurani ni kufanya yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha na kuyaacha yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukataza. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zanguni wapendwa katika Uislamu, hakika tupo hapa kwa lengo la kukumbushana, na hii ni amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala pale alipomwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashira wa nadhira wa da'iya ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Ewe mtume wa Allah, waite watu katika dini, waite watu katika dini, walinganie watu katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ndiyo uwe muonyaji lakini pia mbashiriaji kwa wale wote Waislamu. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, leo hii tutazungumzia juu ya swala zima la babu tahrimil kibri wal ijab, mlango wa kuharamisha kibri pamoja na kujivuna. Ndugu zanguni katika Uislamu, ni ipi asili ya kibri pamoja na kujivuna? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Bakara, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yusfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alafu pia Allah akasema, wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Hapa hasa ndipo kwenye lengo letu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumba baba yetu Adam ambaye tayari alikuja kukuta malaika wameshaumbwa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfadhilisha baba yetu Adam kwa kumpa elimu ambayo alikuwa hakuwapa malaika wa Allah. Kwa hivyo, kwa sababu ya elimu ambayo Allah amempa Nabiullahi Adam, akawataka malaika wamsujudie Adam. Malaika wote wakatii amri ya Allah, fasajadu, wote malaika wakaanguka chini wakasujudu, illa Ibilisa, isipokuwa Ibilisi, aba wastakbara, hapo hapo akakataa na akawa na kibri, kwa sababu tu anajiona yeye ni bora kuliko Nabiullahi Adam. Na katika aya moja ndo anasema khalaqatani min nari wa khalaqatahu min turab, vipi mimi nitamsujudia mtu ambaye ameumbwa kwa udongo hali ya kuwa mimi nimeumbwa kwa moto? Kwa hiyo Ibilisi hapo hapo aba wastakbara wa kana minal kafirin, akakataa akawa na kibri, na hapo hapo akatoka katika radhi za Allah akawa miongoni mwa makafiri. Kwa hivyo hiyo ndiyo asili hasa ya kibri, na ndio maana historia inasema awwalu masiyat alkibri, dhambi ya kwanza kabisa ambayo Allah ameasiwa basi ni kibri. Lakini pia kullu masiyat asluha alkibri, Maasi yote ambayo mtu anayafanya basi mwanzo wake ni kibri, chanzo chake madhambi yayo ni kibri. Sasa baada ya kujua asili ya kibri, hemu tufahamu nini maana ya kibri. Katika hadithi iliyosimuliwa na Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yadkhulul jannata kana fi kalbihi mithqala dharratin min kibri, hatoingia peponi mtu ambaye katika moyo wake imo chembe ndogo tu ya kibri. Mithqala dharratin, chembe ndogo tu ya kibri ipo katika moyo wake. Sio kibri, ni chembe ndogo tu ya kibri ipo katika moyo wake. Mtume anasema la yadkhulul jannata, kamwe hatoingia peponi mtu kama huyo. Hapo hapo mtu mmoja akasema, faqala rajulu, mtu akasema, inna rajulu yuhibbu thawbuhu hasana wa naluhu hasana, hakika mtu anapenda nguo zake nzuri na viatu vyake vizuri. Qala, Mtume akasema, Allahu hasanun wa yuhibbu Allahu jamal wa yuhibbu jamal, Allah ni mzuri na anapenda vizuri. Kwa hiyo alkibri batilul haqi wa ghamtu nas. Kwa hiyo kumbe kibri ni kukataa haki, lakini pia kuwadharau dharau watu wengine. Hiyo ndiyo maana halisi ya kibri. Alkibri batilul haqi wa ghamtu nas. Kumbe kibri ni kukataa haki, lakini pia kuwadharau dharau watu wengine. Ukawa wewe ni mtu ambaye unaloamrishwa hulitaki, unalokatazwa ndilo ambalo wewe unalifanya. Kwa hiyo wewe katika haki unakukataa, katika batili ndiko ambako wewe unakufuata. Sasa ndugu wanafunzi, walimu wetu ni warithi wa mitume, alulamau warathatul anbiya. Kwa hivyo walimu wetu wanapotuamrisha mambo mazuri, tukiwa sisi tunayakataa, tutakuwa tunaingia katika kibri, tena kibri kikubwa ambacho alikifanya Ibilisi laanatullah. Kwa hiyo walimu wako wakikuamrisha jambo zuri, hili fanya, hili usifanye, basi wafuate, na ukienda kinyume nao, kwa sababu walimu wako wanakuamrisha katika mambo ya haki, lakini pia wanakukataza katika mambo ambayo yanamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukienda kinyume nayo, utakuwa wewe unaingia katika kibri, sifa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ni sifa yake, na hakuna kiumbe ambaye anatakiwa kuwa na sifa ya kibri, kwa sababu itampeleka katika sehemu mbaya. Allah anasema katika Qur'ani, wala tusahiru hadhaka linnasi wala tamshi fil ardi marha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wala usiishi kwa kugeuzia watu kwa kibri, kwa kugeuzia watu uso wako kwa kibri, wala usiishi katika dunia kwa kujivuna, kwa sababu Allah hapendi wale wenye kujivuna pamoja na kujiona. Ukajiona wewe ni bora kuliko huyu, ukajiona wewe ni mzuri kuliko huyu, ukajiona wewe una elimu kubwa kuliko huyu, ukawa wewe unajiona unajivuna yale ambayo unaamrishwa na walimu wako, yale ambayo unaamrishwa na wazazi wako. Kwa sababu moja katika dhambi kubwa ambayo leo imeenea katika mitaa ni watu kuwapinga wazazi wao, ni watoto kwenda kinyume na wazazi wao. Amesahau kwamba dhambi hii uqubatuhu la tataakhar, punishment yake kwa Allah haicheleweshwi. Ukimwasi Allah adhabu yake haicheleweshwi. Yuanjiluhu Allahu liswahibihi fi dunya kabla al-akhir, Allah anaanza kukulipa hapa hapa duniani kabla kufika akhira. Utapata fungu hapa duniani, lakini pia utapata fungu jingine akhira, endapo utakwenda kinyume na mzazi wako. Kwa hivyo ndugu zanguni katika Uislamu, tunapaswa kufuata haki, tunapaswa kuacha batil. Qur'ani ipo imejieleza, vitabu vya Mtume vipo vimejieleza, lakini bado wapo watu hizi haki ndizo ambazo wao wanazipinga na yale ya batili wao ndiyo wanayafuata. Msikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala, adhabu gani ametoa kwa wale ambao wanapuuza ukumbusho wake na wanapuuza yale maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka wa nashuruhu yawma alqiyamati ama qala rabbi lima hashartani ama qad kuntu basira qala kadhalika atatika ayatina fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Allah anasema, na yule ambaye atapuuza aya zangu, atapuuza wale watu ambao wanakuja kumwamrisha afanye mazuri, atapuuza wale watu ambao wanakuja kumkataza aache mambo mabaya, hakika huyo fa inna lahu maishatan dhanka, Ataanza kupata maisha ya ziki hapa duniani, lakini siku ya kiyama haitoishi hapo. Wanahshuruhu yaumal qiyamati ama, atafufuliwa siku ya kiyama pia akiwa ni kipofu. Hapo ndipo atakuja kuuliza, qala rabbi limahshartani ama wakad kuntu basira, ya Allah, mimi nilikuwa duniani naona, ilikuwaje leo ukanifufua mimi ni kipofu? Allah atamwambia kala kadhalika atatika ayatina fanasitaha wa kadhalika leo tunsa. Wamekujilia watu mbalimbali, walimu wako, wazazi wako, watu zako wa karibu, wote hawa wamekuja wakakukanya kwamba hili baya liache, hili zuri lifuate, lakini wewe yote haya ukayapinga. Kwa hivyo na sisi leo na wewe tunakufufua hali ya kwamba ni kipofu, kwa sababu wewe umepuuza aya zetu na sisi leo hii tunakupuuza. Kwa hivyo ndugu zanguni katika Islam, kibri ni dhambi kubwa, na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun, watu wa aina tatu, la yukallamuhumullahu yawmal qiyama wala yuzakkihim wala yanzuru alaihim. Watu wa aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama hatozungumza nao, hatowatakasa wala hatowaangalia moja kwa moja. Thalathatun la yukallamuhumullahu yawmal qiyama wala yuzakkihim wala yanzuru alaihim. Watu aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama hatozungumza nao, hatowaangalia na wala hatowatakasa. Mtu wa kwanza ashaykhu zan, mtu mzima mzinifu, kafikia umri wa miaka 60 lakini bado hajaacha uzinifu. Wa malikun kadhab, lakini pia mfalme muongo. Na mtu wa tatu wa ailu mustakabbar, na maskini ambaye ni jeuri. Kwa hivyo maskini jeuri mwenye kibri ni miongoni mwa watu ambao siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala hatokwenda kuangalia, hatokwenda kuzungumza nao na wala hatowapa utukufu. Kwa hivyo tunapaswa kuacha dhambi hii ya kibri. Kwa hivyo baada ya kudharau, baada ya kukataa haki ambayo watu wanakuamrisha uifanye ama watu wanakukataza uifanye, lakini pia waghamtu nas, na kuwadharau dharau watu wengine, ukajiona wewe ni bora, ukajiona wewe ni bora kuliko huyu. Na moja katika miongoni mwa sababu za kibri, Qatada anasema anyutia malan, kwanza kupewa utajiri. Mtu akipewa utajiri ni moja katika sababu ambayo inamfanya awe na kibri, kwa sababu akiona yeye ana pesa atawaona wote wale ambao hawana pesa hawana akili, hawawezi kutafuta pesa, kwa sababu tu yeye Allah subhanahu wa ta'ala amempa fedha au amempa mali nyingine, ikiwa ni gari, ikiwa ni mashamba, ikiwa ni kitu chengine. Amesahau kama mali hii Allah subhanahu wa ta'ala amempa kwamba yeye ndiye msimamizi, lakini sio yake, kwa sababu Allah anasema katika hadithi al-Qudusi, anasema inna Allaha kataba fi amwali al-aghniyai aqwatul fuqara, hakika Allah amejalia katika mali za matajiri ndiko kwenye riski za wale mafukara. Akasema almalu mali, mali hii ambayo watu wanayo wanajivunia nayo na kudharau wengine ni mali yangu. Wal aghniyau waqallai, lakini pia wale matajiri ni wasimamizi wa mali zangu. Waman bakhila bimali yala yali udkhulun nari wala ubali, yule ambaye atafanya ubahili kwa mali yangu ambayo mimi nimempa yeye ni msimamizi, basi huyo nitamuingiza motoni wala sitojali. Kwa hivyo mali inawafanya watu leo hii wanakuwa na kibri, wanasahau kwamba wao muda wowote wanaweza wakaondoka duniani. Na moja katika watu ambao wako katika red line basi ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali ambayo leo wengi wao imewafanya wawe na kibri. Nenda katika Suratul Qasas kaangalie jinsi wale makafiri wakubwa kina Karuna, kina Hamana, jinsi Allah alivyokwenda kuwaadhibu kwa sababu tu ya kujifanya wao ni majabari kutokana na mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Kwa hivyo ya kwanza anyutia malan, kwanza kupewa mali inafanya watu wengi wawe na kibri. Lakini jambo la pili, au jamalan, au mtu kupewa uzuri wa sura. Kwa hivyo mtu kwa sababu anajiona yeye ni mzuri wa sura, anakuwa na kibri, anakuwa anajiona, anakuwa anajivuna na kuwaza kuwadharau wale wengine ambao Allah hakuwapa neema hii.
Msemaji anasema almar'u bifadilatihi la bifasilatihi, mtu anahesabikana kuwa ni mtu kwa sababu ya ukamilifu wake wa amali zake nzuri na sio kwa sababu ya ndugu ama jamaa wakubwa ambao yuko nao. Lakini pia akasema wakamalihi la bijamalihi, mtu anahesabikana kuwa ni mtu kwa sababu ya ukamilifu wake wa tabia na wala sio uzuri wako. Uzuri wako hautokusaidia, hautokuwa na manufaa kama wewe utakuwa una tabia mbaya. Wakamalihi la bijamalihi, mtu anahesabikana kuwa ni mtu kwa sababu ya ukamilifu wake wa tabia na wala sio kwa sababu ya sura yake. Kwa hivyo wewe ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa sura nzuri, amekupa umbo nzuri, usiwe na kiburi ukajiona ukaanza kuwadharau wale wengine ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawapa neema hiyo. Ndugu zanguni katika Uislamu, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa adhabu kali kwa wale wenye kibri. Ameandaa adhabu kali kwa wale wenye kibri. Katika hadithi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ihtajatil jannata wan nar, moto na pepo zilikuwa zinabishana. Faqalatin nar, moto ukasema, fia, ndani yangu mimi moto, aljabbarun walmutakabirun, ndani yangu mimi moto wamo wale majabari, kina Firauna, kina Hamana, kina Karun, ambao hawa wengi wao walidai kwamba wao ni waungu kwa sababu ya neema ya mali ambayo Allah aliwapa, wakawa wanajifanya wao ni waungu. Firauna alifika mpaka kujitangaza kwamba yeye ni Mungu, anasema ana rabbukumul ala, mimi ndiyo Mola wenu mlezi. Firauni alifika kusema hivyo. Sasa moto unasema fia, ndani yangu mimi aljabbarun walmutakabirun, ndani yangu mimi moto wamo wale ambao ni wenye kibri pamoja na wale ambao we majabari kabisa. Kwa hivyo pepo nayo ikasema wakalatil jannata, pepo ikasema fia, ndani yangu mimi almasakinuhum wadhafaum, wamo wale watu madhaifu ambao leo watu wanadharau. Pengine darasani hawa ni watu ambao maksi zao ni za chini, madhaifu kabisa. Kila mmoja hawa anadharau. Mtu hata ukimweka naye kwenye kundi moja, huyu anamdharau kwa sababu pengine anapata mbili katika somo la Kiswahili. Watu wote wanamdharau huyu. Pepo inasema fia, ndani yangu alluafaun, wamo wale madhaifu ambao hata mtaani hawa ni watu ambao wako katika hali ya chini, kwa sababu Allah anasema huenda miongoni mwa watu wakawa ni mashuhurun fil ardhi walakin majhulun fi samaa, wakawa ni maarufu duniani, kila sehemu anajulikana, mitandao yote ya kijamii anajulikana, lakini akawa ni majhulun fi samai, hajulikani hata mbinguni. Lakini kuna watu majhulun fil ardhi walakin mashuhurun fi samaa, ardhini hapa duniani ni watu ambao wanadharauliwa sana, hata kwenye vikao vya familia hawaitwi hawa, na hata akiitwa, hata akitoa mchango, basi huyu anadharauliwa kwa sababu ya hali yake aliyonayo dhaifu. Sasa pepo inasema fia, ndani yangu mimi pepo, alluafaun wal masakinum, wamo watu madhaifu, lakini pia wamo watu masikini mno. Kwa hivyo faqalallahu bainahuma, hapo Allah akahukumu baina ya pepo na moto ambazo zilikuwa zikibishana, akasema innakil jannati, hakika wewe pepo, rahmati, wewe ni rehema yangu, arhamuhu man yashau, na warehemu wale walio ndani yako, lakini ni watakao. Wadha wa antil janna wa anti nar, na wewe moto we, ghadhabi, wewe ni ghadhabu zangu, aghdhabu bika man yasha, na waghadhibikia na kuwakasirikia wale walio ndani yako. Kwa hivyo pepo na moto zilibishana. Moto ukasemaje? Moto ukasema ndani yangu mimi wamo wale watu wenye kibri ambao wao wanajiona ni bora kuliko watu wengine. Sayyidina Abubakar katika utawala wake kuna maneno alisema, akasema la yahqiranna muslimun musliman swaghiran au kabir, mtu asimdharau Muislamu mwenzake, akiwa mkubwa akiwa ni mdogo. Farubba saghiran inda Allahi kabir, kwa sababu huenda huyu mdogo mbele ya Allah akawa ni mkubwa kuliko hata yule unayemuona wewe ni mkubwa, kwa sababu huenda ukamdharau mtu, lakini mbele ya Allah akawa ni mtu bora kabisa. Wewe ambaye umejiona kwamba ni bora, mbele ya Allah ukawa ni swaghirin, ukiwa ni mfukara kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zanguni katika Islam, tuwacheni kibri, tuwacheni kujivuna. Moto umeandaliwa kwa wale wenye kujivuna. Moto umeandaliwa kwa wale wenye kujiona. Elimu yako, uzuri wako, mavazi yako, mali yako na neema yoyote ambayo Allah amekupa isikufanye wewe ukajiona ni bora kuliko wengine, kwa sababu hii ni dhambi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameasiwa mwanzo kabisa, awalu masiyat. Basi Allah anafanyiwa kibri pale ambapo Iblis lanatullahi alipojiona kwamba yeye ni bora kuliko Nabiullahi Adam, alipojiona kwamba yeye ni mbora zaidi, malaika wote wale wakaanguka kusujudu, lakini yeye akakataa. Pale pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtoa kabisa katika Uislamu. Kwa hiyo na wewe ukiwa una sifa ya kibri, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutoa kabisa katika rehema zake, kwa sababu hii ni dhambi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaichukia katika hali ya juu, kwa sababu ni dhambi ya kwanza ambayo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanyiwa. Kwa hivyo walimu wetu, wazazi wetu na watu zetu wa karibu, tunapaswa kuwasikiliza. Huenda wewe ambaye una kibri, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa elimu kubwa, amekupa akili nzuri ya kuweza kufahamu masomo yako, lakini kwa sababu ya kujivuna Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuondoshea neema hii. Na yule ambaye pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa akili dhaifu ambayo pengine haifahamu mpaka asome mara nne mara tano, huyu kutokana na tabia yake ya kuacha kibri, ya kufuata maelekezo kutoka kwa walimu wake, lakini pia ya kufuata maelekezo kutoka kwa wazazi wake, huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa baraka na akampa neema ya elimu ambayo kila mtu atakuja kushangaa. Ni wanafunzi wangapi wanaondoka skuli hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kwamba ni madhaifu katika akili zao, lakini kwa sababu ya kuwatii walimu wao na kufuata yale ambayo wanaamrishwa na walimu wao, kufuata haki, wakaacha kibri, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa mafanikio mazuri. Lakini wapo wanafunzi wanaondoka hapa wakiwa na kibri, wakiwa wao wanajiona, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa hasara katika mafanikio yao. Kwa hivyo Qatada ametaja mali, akataja jamal, lakini pia akataja ilmu. Ilmu pia mtu isimfanye akawa na kibri. Na katika masikitiko makubwa, wapo watu wengi ambao wamekuwa wakijiona, wamekuwa wakidharau watu kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa elimu ambayo pengine elimu hii wengine hajawapa. Kwa hivyo hawa hata katika maswali ya kidini, hata katika maswali mengine, hata kama yeye atakuwa hajui swali, lakini kwa sababu tu anataka aonekane yeye ni mtu wa juu, hataki kuonekana kwamba yeye hajui, anakuwa anaharakia kujibu hata kama atakuwa anajibu sivyo. Sasa hapa msemaji anasema fa iza sa'alta bima jahilta fala takun mutahadikan mustaran bijawabi ilmu baharin la nafada limaihi kam qala la adri ulul albabi la ilma indi laisa aibu qawluha al aibu an yufta bighairi thawabi. Fa idha sa'alta bima jahilta, ukiulizwa jambo ambalo hulijui, fala takun mutahadikan mustaran bijawabi, basi usiwe ni mwenye pupwa, usiwe ni mwenye haraka kuharakia kujibu. Kwa sababu gani? Ilmu baharin la nafada limaihi kam qala la adri ulul albabi. Ilmu ni bahari, hakuna ambaye anafikia kina cha bahari hiyo. Ukiwa unajua hili basi hili hulijui. Nabiullahi Musa alikuwa anadhania kwamba yeye ndiye ambaye ana elimu kubwa, hali ya kwamba kuna mtu kumbe ni dhaifu, lakini ana elimu kubwa kuliko yeye. Kwa hivyo elimu ni bahari, Bahari ambayo hakuna ambaye anaweza kufikia kina cha bahari hiyo. La ilma indi laisa aibu qauluha, kusema hujui sio aibu kusema hivyo, walakin alaibu an yufta bighairi thawabi, aibu ni kujibu alafu kumbe ikawa sivyo. Kwa hivyo elimu yako, mali yako, uzuri wako ulionao na neema nyingine yoyote ambayo Allah amekupa isikufanye wewe ukawa na kibri, isikufanye wewe ukajiona ukaanza kuwadharau dharau watu wengine, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye amepanga ubora. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye amepanga ubora. Kwa hivyo wewe usiwadharau wenzako ukajiona wewe ni bora. Usiwadharau walimu wako, usiwadharau wazazi wako, na wala usiwadharau wanafunzi wenzako, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayuhannas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shuban wa qabaila litarafu inna akramakum indallahi atqakum. Enyi watu nyinyi, hakika sisi tumekuumbeni kutokamana na baba mmoja na mama mmoja, Adam na Hawa, lakini pia tukakuumbeni makabila mbalimbali na mataifa ili mujuane, lakini inna akramakum indallahi atqakum, mbora zaidi mbele ya Allah kati yenu ni yule ambaye anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika maneno ya mwisho ya Imamu Shafi anasema wadhatul fata wallahu bil ilmi wattuqa idha lam yakuna la intibara lidhatihi. Na kijana hasa wa kweli ni kijana ambaye amejawa na uchamungu pamoja na ilmu, kuonesha kwamba uchamungu ndiyo sifa ambayo itamfanya mtu awe bora zaidi mbele ya Allah kuliko wale wengine, na wala siyo elimu na wala siyo mali na wala siyo uzuri wala neema nyingine yote isipokuwa ni takwa, ndiyo ambayo itakufanya wewe uwe ndiye mbora zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wale ambao wana kibri katika nyoyo zao, ni muda sasa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakatoa kibri katika nyoyo zao, kwa sababu Mtume hakutaja kibri, amesema yule ambaye atakuwa ana chembe ndogo tu ya kibri, huyo hatoingia peponi. Kwa hivyo yule ambaye ana kibri katika nafsi yake, acha kabisa kuwa na kibri, kwa sababu hujui ni muda gani utaondoka hapa duniani, hujui ni muda gani utapata ugonjwa, lakini pia hujui ni muda gani litakukuta lolote. Kwa hivyo acha kibri, acha kujivuna. Uzuri wako na neema zako nyingine ambazo uko nazo, zote hizo hazitokufaa kitu kama wewe utakuwa una kibri katika nafsi yako. Kwa hivyo tuwasikilize walimu wetu, tuwasikilize wazazi wetu. Hakuna mwalimu ambaye atakuamrisha wewe kufanya mambo mabaya, na wala hakuna mwalimu ambaye atakukataza wewe kufanya mambo mazuri. Kwa hivyo tuwasikilize walimu wetu. Huenda Allah akaleta neema, akaleta baraka katika shule yetu, katika maisha yetu, kwa sababu tu ya kuwasikiliza vizuri walimu wetu. Lakini pia huenda Allah akaleta maharibiko, akaleta maporomoko kwa sababu tu ya kuacha kuwatii walimu wetu, ya kuacha kuwatii wazazi wetu, tukaenda kinyume na yale ambayo wao wanatuamrisha, lakini pia tukafuata yale ambayo wao wanatukataza. Kwa hivyo turejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda mimi na wewe tumejipangia, huenda tutaishi miaka 60, tutaishi miaka 70, lakini hatuwezi jua ni vijana wangapi leo hii wanaondoka duniani, ni wazima wangapi leo hii wanaondoka duniani, wanabakia wagonjwa. Kwa hivyo uhai wako usikufanye ukamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu hii ya kutafuta taaluma isikufanye wewe ukamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah, mche Allah popote pale utakapokuwa. Lakini wattabi'u sayyi'atil hasana tamhuha wa khaliqin nasi bikhulqil hasana, ishi na watu kwa tabia nzuri. Na moja katika tabia nzuri ya kuishi na watu basi ni kuondosha kibri katika moyo wako. Hapo utakuwa unaishi vizuri na watu. Ndugu zanguni katika Islam, watu vyovyote vile ambavyo wewe utaishi hawatoacha kukusema. Unaweza wewe ukawa unafanya mambo mema Na kwa lengo jema, lakini watatokea watu wataanza kukusema. Kwa hivyo wewe fuata yale ambayo Allah amekuamrisha na yaache yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Na moja katika ambalo Allah ametukataza basi ni kuondosha kibri katika nyoyo zetu. Usiwe na kibri, usiwe hata na chembe ndogo ya kibri. Mtume anasema la yadkhulul jannata kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri, hatoingia peponi katu, hatoingia peponi mtu ambaye katika moyo wake imo chembe ndogo tu ya kibri, kuonyesha dhambi, kuonyesha ukubwa na ubaya wa kibri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa adhabu kali, ameandaa moto maalumu kwa wale wenye kibri. Kwa hivyo wewe ukiwa na kibri utakuja kwenda kuwa miongoni mwa kina Firauna, utakuja kwenda kuwa ni miongoni mwa kina Hamana, utakuja kwenda kuwa ni miongoni mwa wale kina Karun, ambao hawa walikuwa na kibri kwa sababu ya neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Kwa hivyo sifa hii tuiache kabisa, sifa hii tuitoe kabisa katika nyoyo zetu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anawachukia sana, anawaghadhibikia sana wale ambao wana kibri katika nyoyo zao. Kwa hiyo, kwa sababu sisi ni waja wa kuondoka muda wote, tunapaswa kujipamba kwa tabia nzuri, tunapaswa kuondosha kibri katika nyoyo zetu, kwa sababu hujui ni muda gani wewe utaondoka hapa duniani. Pengine mimi na wewe tusifike hata kesho tushaondoka duniani. Lakini pia miongoni mwa dharau kubwa ambayo watu wamekuwa wakiifanya katika jamii zetu, wamekuwa wakiifanya katika mazingira yetu, ni watu kuwadharau wengine mpaka mtu anafika kuhukumu watu, kusema kwamba yule kwa vile anavyofanya yule haendi peponi, yule kwa vile anavyofanya yule Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumuingiza sehemu fulani. Mtu anadharau mpaka anafika kuhukumu watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, sema na hapa kwa yule ambaye anahukumu watu na kuwaingiza watu peponi na kuwaingiza watu motoni, akaanza kuwadharau dharau watu na kuwaingiza motoni. Basi Allah anamwambia Mtume, mwambie huyo amali zake zote zimeharibika, aanze upya, hana hata amali moja. Lakini mwambie yule ambaye amedharauliwa na kuambiwa kwamba huyu haendi peponi, mwambie kwamba huyu nimemsamehe madhambi yake yote. Kwa hivyo wewe ambaye utamdharau mwenzako ukafika mpaka kumwambia kwamba wewe, ukafika mpaka kusema kwamba yule haendi peponi, yule atakwenda hapa, tambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume kwamba huyo ambaye anasema hivi amali zake zote zimefilisika, aanze upya. Lakini huyu ambaye anaambiwa hivi anadharauliwa, mwambie huyu kwamba nimemsamehe madhambi yake yote. Kwa hivyo ndugu zangu, turejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, turejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda wowote tunaweza tukaondoka hapa duniani, na Allah anasema hakuna kitakachomfaa mtu kaburini isipokuwa ni matendo yake mazuri. Na ndiyo maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mambo matatu ndiyo ambayo yatakwenda kumfaa mtu baada ya kuondoka duniani. Kwanza, sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea, lakini ilmu muntafa bihi, elimu ambayo mtu alikuwa nayo. Hapo haujatajwa uzuri, hapo haijatajwa nguo yako, hapo haijatajwa isipokuwa amali zako nzuri, matendo yako ambayo utayaacha hapa duniani ndiyo ambayo yatakwenda kukusaidia wewe pale utakapoondoka duniani. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zanguni katika Islam, hakika yapo mengi ya kuyazungumza, lakini muda wetu hauruhusu kuweza kuzungumza yote, kwa sababu kuna mengine ambayo nataka yakaendelee kule. Lakini tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuyasikiliza na kuyafanyia kazi yale ambayo tumeamrishana. Lakini pia tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie neema, atujalie baraka na atujalie mafanikio mazuri katika maisha yetu ya duniani, lakini pia katika maisha yetu ya akhera. Lakini pia tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala Atuepushe kabisa na dhambi hii kubwa ya kibri, dhambi ambayo hakuna mwisho wake mzuri isipokuwa ni kuingia motoni. Lakini pia tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe madhambi yao wale wote ambao wametangulia. Lakini pia tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi kuwa na mwisho mzuri ambao utatufanya tukaingie katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa qina azabal qabr. Allahumma ij'al lana fawzan azima fil imtihanina. Allahumma ij'al lana fawzan azima fil imtihanina. Allahumma ij'al lana fawzan azima fil imtihanina. Allahumma inna na'udzu bika min jahdil bala'i wa daraki shaka'i wa su'il qada'i wa shamatatil a'da'i. Allahumma inna nas'aluka an shuhada wa anzul shuhada wa murataqatal anbiya ya samiya du'a ya dhal tali wal ita. Allahumma اغفر walidana waj'alnahum min ibadika salihin wa hadainahum ila siratil mustaqim. Allahumma ighfir walidana waj'alnahum min ibadika salihin wa hadainahum ila siratil mustaqim. Allahumma ighfir walidana waj'alnahum min ibadika salihin wa hadainahum ila siratil mustaqim. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.